Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Harmonize bana. Harmonize amevunja rekodi ya BTS, unaona? Amevunja rekodi ya BTS bana, viewers 1,300,000 dakika 3. Unaona viewers 1,300,000 bana. Star wa Bongo Flava Harmonize amevunja rekodi ya video iliyotazamwa zaidi ndani ya muda mfupi iliyowekwa na kundi la wasanii kutoka South Korea BTS kwa kupata viewers zaidi ya 1,300,000 ndani ya dakika 3 kwenye YouTube kupitia video yake ya Mdomo Mdomo aliyomshirikisha Ibra bana. Harmonize bana anashikilia rekodi sasa hivi bana ya kupata viewers wengi ndani ya muda mchache bana. Harmonize siku ya jana bana aliachia ngoma yake hiyo ya Mdomo aliyomshirikisha msanii kutoka Konde Gang Ibra. Unaona Ibra bana inashikilia rekodi hiyo ya kupata viewers wengi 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 ambao kila mtu imemwacha mdomo wazi na kuanza kuzungumza ya kwamba bana Harmonize anatumia robot, Harmonize sijui nini nini ana boost, lakini Harmonize mpaka sasa hivi anashikilia rekodi hiyo bana ya kuwa na viewers wengi ndani ya muda mchache bana. Awali rekodi hiyo ilikuwa inashikiliwa na BTS ambao video yao ya Bullet Mei 21, 2020, Mei 2021, yani mwaka 2021 ilienda trending na kupata viewers milioni 108.2 bana, milioni 108,200,000 ndani ya masaa 24. BTS walivunja rekodi ya Blackpink ya kupata viewers milioni 86,300,000 ndani ya saa 28 mwaka 2020. Unaona rekodi hiyo ilikuwa inashikiliwa na hao bana, lakini sasa hivi Harmonize bana ndani ya sekunde 34 tu amepata viewers 1,300,000 bana. Harmonize ndo anashikilia rekodi hiyo bana duniani, lakini bana wadau na wenyewe walishusha vitu vyao. Baba Levo, kuna watu ndio sababu ya kuifanya bongo ionekane mbaya. Kuna watu ndo wanaifanya bongo ionekane mbaya bana. Baada ya kitendo hicho bana, hawa wana Baba Levo anapinga swala hilo bana. Kuna watu ndio wanasababisha kufanya bongo ionekane mbaya bana. Unaona Harmonize wa michongo ni mwenye viewers, nikitoa wimbo anamzidi Konde Gang, hata Rihanna hajawahi hii kitu. Unaona Harmonize wa michongo ni mwenyewe viewers, akitoa wimbo anamzidi Konde Gang. Unaona hata Rihanna hajawahi kufanya hiyo kitu, hata Rihanna bana hajawahi hiyo issue ya sekunde 34 ndani hajawahi hata Rihanna. Hii nchi ina vijana wa ovyo sana, mbinguni tutafika tukiwa tumechoka sana. Hii nchi ina vijana wa ovyo sana. Mbinguni tutafika tumechoka. Siku sio kila mtu anatakiwa kuvuta bangi, sio kila mtu anatakiwa kuvuta bangi, lakini mpaka sasa hivi haijafikisha hata milioni 2 za kichwa. Woyo woyo woyo, hata sasa hivi haijafikisha milioni 2, umepigwa za kichwa. Woyo woyo woyo. Unaona, mnatuona Watanzania wajinga, ni wametuona Watanzania ni wajinga. Wasanii wetu uhuru umezidi mno. Sekunde 36, huyu ameandika sekunde 36 milioni 1,300,000 viewers. Unaona Watanzania mmetuona wajinga mno, sio dakika, ni ndani ya sekunde. Mpumbavu sana huyu mbwa, hana maana tena katika mziki wa bongo. Mpumbavu sana huyu, hana maana katika mziki wa bongo. Diamond atasema roboti, yani Diamond atasema ni roboti. Unaona huyu hapa alizungumza kwamba anajicholesha alivyo, hajiamini kwa viewers za kubumba. Oh, come viewers 1,300,000 ndani ya sekunde. Unaona viewers 1,300,000 ndani ya sekunde. Unaona sasa inawezekana dakika 3 ipate viewers 1,300,000, alafu sasa ina masaa 7 iwe na 1,700,000 tu masaa 6 na nusu yaliyo fasta sana, imetazamwa na watu 400,000 tu.
Hii nchi kwa kweli ndio maana vitu vinapanda bei. Unaona tuna vijana wapumbavu sana hii nchi, ndio maana vitu vinapanda bei, tuna vijana wapumbavu sana. Tumemtegemea kuona 10 milioni hadi asubuhi. Tumetegemea kuona 10 milioni hadi asubuhi, lakini laki chache ajabu, hata 300,000 hajafikisha. Unaona? Sasa acha kushangaa, itamaliza wiki haina hata watazamaji milioni 5. Yaani itaishia hapo hapo. Hapo ndo nachokaga sana. Hapo ndo anapochoka. Yaani wiki haitafikisha hata viewers 500,000, hapo ndo anapochoka. Unaona? Wewe msenge wewe, kama unalipwa useme mbwa wewe, rekodi gani? Acha uchuro wewe, Watanzania tunajielewa, mbwa wewe. Unaona? Huyu hapa, acha ujinga wewe, utakuwa shoga mbwa wewe, kuweni na vitu vya maana kabisa, kuweni na vitu vya maana kabisa. Maana yake hapo kwanza nicheke, maana yake hapo kwanza nicheke. Unaposti vitu vya kijinga sana, unaposti mvuto, unaona? Lakini mbona hapati show kubwa? Mbona hapati show kubwa? Huyu Makonde ana vijimambo jamani, huyu Makonde ana vijimambo jamani, mmepigwa hapa hapa, tumepigwa. Wewe naye wote mnaumwa, wote tunaumwa. Hebu kwanza nicheke. Huyu hapa alisema wimbo una dakika ngapi? Nyie uhuru umezidi sana, uhuru umezidi sana. Unaona utoto mwingi sana huyu dogo crazy. Nyimbo haiko trending, isha piga milioni 1 ndani ya sekunde 29. Unaona nyimbo haipo, ipo namba 10 trending. Kwa mashabiki gani? Maana hapo kwanza nicheke, kwa mashabiki gani apate hizo viewers? Maroboti yana njaa kali sana, maroboti yana njaa kali sana. Wameshaanza kutuona wajinga, wameshaanza kutuona wajinga. Media za bongo bana, media za bongo bana, unaona BTS kitu gani bana? BTS kitu gani? Piga chini kitambi, nyama, uzembe na upunguze uzito. Karibu kwenye, unaona. Lakini huyu hapa anasema Harmonize hawezi kufikisha milioni 1 kwa dakika 3. Huyo mwizi sana. Harmonize hawezi kufikisha kwa Harmonize atakuwa msanii wa kwanza wa Tanzania kuchukiwa na mashabiki wa BTS. Unaona? Unaona? Maana ukijichanganya kwa BTS wanaku delete. Uliza Grammy kilichowakuta, kuvuja rekodi yao sio, unaona, kuvuja rekodi yao sio, unaona, lakini is a better, unaona. Lakini huyu hapa alisema Samisago, unaona, huyu hapa alisema unajivunjia heshima bro, una promote ujinga hali ukijua ukweli. Ndio maana Millard Ayo anawapiga au na wewe usiku hizi umeanza kuvuta, au na wewe siku hizi umeanza kuvuta. Sio dakika 3, ni sekunde 36. Hapo kwanza ni cheke, unaona, yani na wewe umeanza, endelea kutudanganya, na wewe umeanza, endelea kutudanganya da, na wewe unaposti mambo ya, unaona, acha uongo uende mbinguni, wewe acha uongo uende mbinguni. Unaona, milioni 10 ndani ya siku 2, basi tumepigwa na kitu kizito bana. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, hizo ndo zilikuwa komenti za watu baada ya bana Harmonize bana kuzungumza ya kwamba yeye bana ndo anashikilia rekodi sasa hivi kwa kupata viewers 1,300,000 ndani ya sekunde hizo kadhaa. Mpenzi msikilizaji, hebu shusha komenti yako hapo chini, unaizungumziaje swala hilo la Harmonize bana kupata viewers wengi hivyo ndani ya hizo sekunde? Lakini mpenzi msikilizaji, ndo anashikilia rekodi ya sasa. Asante kwa kuendelea kutusupport Safi Online. Safi Online ndo habari ya mjini. Lakini kama huja subscribe channel yetu, tunaomba usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikisha kupata taarifa zetu kwa wingi zaidi. Asante.